Sasa kwenye mnamo wa saa 8 na kama dakika 30 40 tukapigiwa simu na Mo kwamba yuko salama na tukamfuata. Sasa kwa furaha na bila kuamini maneno kama yale, tukakimbia kwenda kumfuata sehemu za Gymkhana pale, na labda tulifanya makosa kwamba tulienda bila kuchukua ulinzi wowote, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumempata salama na anaendelea vizuri.
Na pengine mlipomkuta alikuwa yuko katika mazingira gani? Amefungwa, alikuwa na watu au alikuwa yukoje mazingira?
Alikuwa wakamwacha pale wakaondoka, lakini alikuwa hajafungwa na alikuwa yuko sawa sawa.
Na yeye anasemaje mazingira yalivyokuwa kuanzia kule mpaka leo anaachiwa?
Sasa hiyo mimi sitazungumza, nitawachia polisi ndio watazungumza, isipokuwa nataka kusema tu kwamba tunawashukuru Watanzania wote kwa kuanzia Mheshimiwa Rais alivyokuwa anasumbuka na kuwatuma na vyombo vya usalama na vyombo vya usalama vile vile walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana na walikuwa wanatusaidia kwa kweli. Vile vile tunataka kuwashukuru Watanzania wote. Tunajua watu wa Tanzania wengi wamekuwa wanamwombea ili apatikane, na nashukuru Mungu amekubali ombi lao.
Hali yake ya afya ukimtazama?
Hali yake afya ni nzuri kabisa, wala hajaumizwa wala haumwi. Kwa hiyo na hilo vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kijana wetu salama.
Na mlikuwa mmetangaza dau la fedha kwa atakayefanikisha kumpata, pengine bado mna azma ya kumpa yule mtu ambaye amewapigia simu?
Na aliyepiga simu ni Mo mwenyewe kwamba niko salama. Kwa hiyo lakini hayo mengine tutazungumza baadaye wakati tukiitisha waandishi wa habari.
Asante.
Asanteni sana.